Napenda kukuhakikishia, napenda kukuhakikishia, napenda kukuhakikishia kwa mkoa wa Pwani tutakuchagua wewe.
Kikwete amhakikishia Rais Samia Suluhu Hassan kuwa rais kwa awamu nyingine tena, huku akisema kuna ugomvi wala machafuko yatakayotokea nchini. Nikukumbushe, unatizama Mseto Media, mimi ni Limo Grandson. Hakikisha umebonyeza maneno subscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Septemba 28, 2025, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM alikuwa akifanya kampeni zake za kuomba kura kule Kibaha mkoani Pwani Chalinze, ambapo rais mstaafu wa awamu ya 4 mzee wa Msoga Jakaya Mrisho Kikwete alikuwepo kwenye mikutano hiyo. Na kabla mgombea hajaongea, Kikwete alipewa nafasi ya kuongea na alionekana kuongea kwa niaba ya wanachalinze na wanakibaha, kwani yeye ndiyo nyumbani, hivyo kule ni mwenyeji. Kikwete aliongea akimhakikishia mgombea Samia Suluhu kuwa ni lazima atashinda na kuwa rais kwa awamu nyingine.
Kama bunge linalomalizika sasa, wabunge wote ni wa CCM, na litakalokuja kutoka Pwani wabunge wote ni wa CCM, na ninaamini kwa nchi nzima itakuwa hivyo hivyo.
Lakini aliongelea pia kwamba Tanzania kuna makabila mengi na dini nyingi na hakujawahi kuwa na ugomvi wala machafuko, akimaanisha hakuna yatakayotokea. Nikimnukuu, nchi yetu ina umoja, ni nchi yenye makabila 120, watu wa rangi mbalimbali, waumini wa dini mbalimbali, lakini hakuna ugomvi wa kikabila, hakuna ugomvi wa kidini wala hakuna ugomvi wa maeneo, alisema rais mstaafu Jakaya Kikwete.
Nchi yetu ina umoja, nchi yenye makabila 120, wa rangi mbalimbali, waumini wa dini mbalimbali, lakini hakuna ugomvi wa kikabila, hakuna ugomvi wa kidini, wala hakuna ugomvi wa maeneo. Muungano wetu ni imara na bado unaendelea kuwa ni wa kupigiwa mfano barani Afrika na kwa nchi nyingine. Tunashukuru pia nchi ni tulivu, maendeleo ya kiuchumi na kijamii yanapatikana na yanaonekana, na una maono mazuri kwa miaka 5 ijayo mpaka miaka 25 inayofuatia.
Lakini naye Rais Samia ambaye alikuwa akiomba kura alisema, tunakwenda kuijenga bandari ya Bagamoyo katika eneo la Mbegani. Bandari hii itakuwa na gati za kisasa na ndefu ambazo zitakuwa na uwezo wa kupokea meli kubwa zaidi ya bandari ya Dar es Salaam. Haya alisema Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa kule Kibaha mkoani Pwani. Kikwete alijazia, tunashukuru pia Dr. Samia Suluhu Hassan, nchi ni tulivu, maendeleo ya kiuchumi na kijamii yanapatikana na yanaonekana, na una maono mazuri kwa miaka 5 ijayo. Lakini Dr. Samia naye aliongezea, tunatenga shilingi bilioni 1.1 kwa ajili ya ujenzi wa soko maalum la wafanyabiashara wadogo wadogo, yaani machinga. Soko maalum kwa ajili yenu litakwenda kujengwa ndani ya Chalinze. Hayo aliyesema Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo Kikwete alimaliza kwa kusema, sioni kwa namna gani hutochaguliwa Dr. Samia Suluhu. Haipo sababu, siyaoni hayo mazingira. Wewe jiandae kujipanga kwa miaka 5 ijayo kuanzia mwaka huu mpaka 2030. Mtazamaji wa Mseto Media, hayo ni baadhi ya maneno waliyosema mgombea Samia Suluhu Hassan na rais mstaafu Kikwete aliyekuwa anamnadi mgombea kwa wananchi kule Kibaha Chalinze, ambapo kauli za Kikwete za kusema Watanzania ni wamoja, hakutokuwa na ugomvi, basi wengi wameitafsiri ni jawabu la vuguvugu la kuwa na maandamano. Lakini vile vile Kikwete alimhakikishia Mheshimiwa Rais Samia kushinda kwa kishindo na kuongoza tena mpaka mwaka 2030. Kwa lolote, tuachie maoni yako hapa chini na sisi tutasoma. Once again, Limo Grandson, hii ni Mseto Media, kisha msubscribe.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.